Wangare. Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa wa usalama katika eneo la Gatundu Kusini, anayedaiwa kuwa mraibu wa dawa za kulevya anasemekana kuwavamia watu watano waliokuwa wakielekea nyumbani mwendo wa saa 2 usiku na kuwaua wanne na kumwacha mmoja na majeraha mabaya. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amerejea kutoka Gatundu ambako hofu imetanda kufuatia kisa hicho.
Jumanne asubuhi katika kijiji cha Gachugi, Gatundu Kaskazini, wakazi wanakusanyika barabarani karibu na maeneo ambapo watu wanne walikumbana na mauti usiku wa Jumatatu. Kisa hiki cha kutamausha kikitekelezwa na mshukiwa ambaye ni mkazi wa hapa. Kulingana na wenyeji, kisa cha kwanza kilitokea eneo hili ambako bado kuna damu barabarani. Kando yake, katika lango hili, jamaa aliyefika nyumbani kutoka kazini akivamiwa na kugongwa kwa kifaa butu kichwani na kufariki papo hapo.
Nilipata mtu mmoja amelala pale na alikuwa amekufa. Huyo alikuwa kando, watu hawakuwa wamemuona juu kuna giza, kuna majani hapo, hakuwa ameonekana. Sasa watu wakasema hakuna mwingine pande hii, kila mtu alikuwa amepigwa kichwa. Sasa hatujui ni ama ni chuma ama ni kitu ya aina gani ilikuwa imewagonga.
Mita 500 kutoka hapa tunapata eneo jingine ambapo wakazi wameweka matawi. Ni hapa ambapo mwathiriwa watatu aliuawa akitembea barabarani mwendo wa saa 2:30. Kilomita 1 kutoka hapa ni eneo jingine ambako kuna mabaki ya damu na maziwa. Ni hapa ambapo mtu wa nne aliuawa.
Sisi tumeshangaa sana sababu hatujaiona hii mambo. Sisi tunaonaga hii mambo zingine tunasikia si Shakahola sijui nini, lakini hii imetustua sana.
Mwathiriwa wa nne Tobias Wanyonyi aliponea kifo.
Mimi ni kugongwa, nimegongwa nikitokea kwenda kununua chakula. Nimegongewa hapa hapa kambe. Hii senda security iko chini, kwa maana watu huku wanaendelea kugongwa.
Katika kituo cha polisi cha Kanjeria, familia ya Patrick Ngoko, mmoja wa waliouawa, wanafika kuandikisha taarifa. Ngoko amemwacha mjane na watoto wanne.
Tunasikia kwa roho yetu tumeumia juu tumeachwa, kama ni watoto wangu wameachwa na baba yao na mimi nimeachwa na bwanangu.
Maafisa wa usalama kaunti ya Kiambu wameahidi kuhakikisha kuwa familia zilizoathirika zitapata haki na usalama kuimarishwa eneo hilo.
Nataka confirm kwamba tuko na one suspect tumepata, tutamchukulia hatua kama mhalifu mwingine. Kwa hivyo mbegu moja isichavue kijiji, ni kweli?
Tutaomba serikali watuongeze police officers ndio wakuwe wengi, kukuwe na patrol za usiku kama mahali kwingine, ndio mkuwe kuna maaskari wanapita usiku.
Wengine waliouawa na mili yao kupelekwa katika makafani ya General Kago ni Laban Mwathi, Ernest Kinyanjui na jamaa anayetambulika kama Irungu. Baada ya kukamatwa kwa mshukiwa mkuu anayedaiwa kuhusika na mauaji haya, maafisa wa upelelezi sasa wanatafuta kifaa anachodaiwa kutumia kutekeleza maafa haya na kujua ni kwa nini alifanya kitendo hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu.